Msikilizaji wangu nakusalimia katika jina Yesu Kristo. Jioni ya leo mi naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Nataka nikwambia kwamba tumekuwa hewani for some time and I thank God kwa sababu ya wale watu tumekuwa kinisikiza kwa muda mrefu, ya kwamba nimekuwa baraka kwao na wamekuwa wamepiga simu, wengine wanaandika ma SMSs na wajibu, wengine tuna converse, wengine wanakuja kanisani pale kwa ofisi ambao nakuanga kuanzia siku ya Monday saa 2 mpaka saa 7 na siku ya Tuesday na Wednesday, then Thursday nakuanga kule sehemu za Kasarani Mwiki Phase 3. Kasarani Mwiki Phase 3 kuna kanisa mahali pale, nakuanga pale siku ya Thursday kuanzia saa 5 mpaka saa 10. Ukija mahali pale utapata kunipata nataweza kuwasiliana mambo ambayo ni ya Mungu, nikupatie advice, nikupatie counseling, niweze kukuombea na Bwana Mungu atapata kukubariki. Wiki iliyopita tulikuwa tunaongea kuhusu the expiry date, yani vile Mungu anafikisha wakati wako kutoka katika msituni wa shinda na tabu, au katika ndoa, katika hali ya mambo baribari, na watu wengi kupata kubarikiwa. Na leo tunaongea kuhusu laana ya mchanga na utapata kubarikiwa. Nimekwambia naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Namba yangu ya simu ni 0722603678. 0722603678. Mimi niko chini ya mafuta ya Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a. I'm one of his bishops huku Nairobi, na tuko pale Githurai Progressive Stage. Ukienda mwendo wa 200 meters utaona petrol station imeandikwa Amikef. Directly opposite on your left hand side utaona kibao yangu na kibao ya my boss Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship pale Githurai 45. Ukifika stage ya Progressive Stage utaenda mwendo wa 200 meters just along the tarmac road utaona stage inaitwa Kona Ambata. The next one ni Amikef petrol station, direct opposite utaona kibao yangu na kibao ya Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a. Ukiingia ndani tu utaona kanisa letu kubwa na mawe, na utapata kubarikiwa na Mungu ataweza kuwa pamoja na wewe. Ukija siku ya Monday kuanzia saa 2 mpaka saa 7 hapo, siku ya Tuesday, siku ya Wednesday na pia siku ya Thursday inakuwa kule sehemu za Mwiki Phase 3. Ukivuka reli tu, ukitoka unatoka Mwiki ukienda Njiro au ukitoka Njiro au utavuka reli Mwiki Phase 3, na kupale kutoka siku za saa 5 kuendelea mpaka saa 10, saa 11 hapo utaweza nipata na Mungu atapata kubariki. Katikati ya wiki tuko na fellowship on Wednesday and Friday na kesha on Thursday. Ukija mahali pale kutoka 5:30 to 7:30 on Wednesday and Friday utatupata mahali pale, na kesha yetu ni siku ya Thursday. Ukija mahali pale pata kubarikiwa. Siku ya ibada zetu tunaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 7 kamili. Ukija mahali pale utapata kubarikiwa na Mungu atakubariki. Nimekuambia naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries. 0722603678 ndio namba yangu ya simu. Pia unaweza tuma sadaka yako ukitaka kutuma, na itakuwa jambo ambalo ni mzuri ya kusaidia kipindi hiki, na Mungu akubariki. Somo letu la leo ni kwamba kumalizia vizuri, finishing well. Hakuna kitu cha dhamana kama mtu kuweza kumalizia vizuri, kwa maana hiyo ndio jukumu kubwa ambao Mungu alikuleta hapa duniani ili uishi maisha mazuri na mwisho wa maisha yako ufurahie, uangalie nyuma, useme kwa hakika maisha yangu imekuwa maisha mazuri. Biblia inasema kwamba in the book of Acts inasema kwamba Daudi alitumikia kizazi chake na akalala na amani. Kwa hivyo kila mtu vile Mungu ametuumba, unafaa kulala kwa amani. Wakati kifo inakuja katika maishani mwako, unafaa ulale kwa amani ukisherekea na kusema hakika Mungu nimemuona. Yani those are the things ambapo unafaa kuwa nazo katika maisha yako progressively. Mungu amekupangia vizu mambo mazuri. Alisema in the book of Jeremiah kwamba ako na mawazo mazuri. Mungu ako na mawazo mazuri kuhusu maisha yako, lakini kuna vizuizi kama tano hivi ambao nitadiscuss, zile ambazo zinafanya kwamba hata ikiwa nataka kumalizia vizuri, hizo zinakuanga vizuizi za maisha yako, na mara mingi zina cut off your life, zina cut off your joy, zina cut off your destiny. Na dakika ya mwisho unashindwa kwamba kwa nini Mungu nilizaliwa. Unaanza kuregret why you are born. Saa ingine una blame shetani, una blame watu wenu, una blame anybody, you can blame yourself. Lakini hizo vizuizi tano ni vizuizi ambao una Faa kuzihandle ili uweze kumalizia vizuri na maisha yako i maisha ya baraka na ushindi mkubwa. Kwa hivyo tutasoma somo letu katika kitabu ya Samueli wa kwanza. We are reading from the book of First Samuel chapter number 12 and verse number 1. Na wale watu wote wamekuwa wakisapoti kipindi, Mungu ambariki kule wako. Mungu amkumbuke, amtendee makubwa. Ninyi ambao mmekuwa mkisapoti kipindi na kuwa hewani mbili ya zaidi ya watu 60 every Monday jioni, Mungu apate kumuonekania. Niko hewani every Monday 8 to 8:30. Kwa hivyo you can become my listener every Monday from 8 to 8:30, na Bwana Mungu atakubariki. Na pia nabariki kipindi ya hii hawa tumepatia AIC Church ambao wanapatia nafasi ya kuhubiri katika hii runinga, I mean, radio yao. Mungu aweze kuwabariki. Na pia nabariki siku ya kesho ambayo atakuwa na inauguration ya our new president. Mungu abariki Kenya, Mungu abariki na viongozi wake wote, wale ambao watakalia viti za uongozi. Mungu awatendee makuu, aufungulie milango mikubwa, awapatie hekima kama ile Mungu alipatia Solomon mtumishi wa Bwana, ambao alitawala nchi ya Israeli akiwa na hekima ya Mungu. Mungu abariki na mtendee makuu in Jesus holy name. Nataka kusoma somo letu katika kitabu ya Samueli mlango wa 12 na mstari wa kwanza. I will read in English na Bwana Mungu atatubariki. Inasema hivi: Na Samueli, and Samuel said unto the Israel, Behold, I have hearkened unto your voice in all that you said unto me, and have made a king over you. And now behold, the king walketh before you, and am old and grey-headed, and behold, my sons are with you, and I have walked before you from my childhood unto this day. Verse number 3, listen carefully. Behold, here I am, witnesses against me before the Lord, and before his anointed. Whose oxen have I taken? Whose ass have I taken? Whom have I defrauded? Or whom have I oppressed? Or whose hand have I received any bribe to blind my eyes therewith? And I will restore it all. Verse 4, And they said, Thou hast not defrauded any, nor oppressed any of us, neither have thou taken aught of any man's hand. Mtumishi wa Mungu Samuel wakati alizeeka, na Biblia inasema kwamba akawa na mvi umetokea. Sorry, yeye aliita watoto wa Israeli akasimama mbele zao na akauliza kwamba ningetaka mseme jambo moja ambalo nimewahi tenda kinyume na mapenzi ya Mungu, jambo moja ambalo nimewahi fanya, lile ambalo linafanya Mungu asije akaonekana, lile ambalo limeleta aibu kwa maisha ya watu. Na akasema kwamba ni ng'ombe ya mtu gani ambayo nimewahi iba, ni punda ya mtu gani ambayo nimewahi nyang'anya, ni mtu gani ambayo nimeweza finyiria katika kesi yake, au nikaweza kukula rushwa ili niweze kufunga macho yangu nisije nikakata kesi kwa njia inavyofaa. Na wote wakasimama wakasema kwamba Samueli, yale mambo umesema ni ya haki, hakuna mtu umewahi finyiria, na yale mambo yote umesema ni kweli, na hakuna mtu umechukua ng'ombe lake au hujachukua rushwa ili uweze kufinyilia kesi ya mtu. Na huyu mtumishi wa Mungu Samueli, naposoma hadithi yake vizuri, naona kwamba kuna vitu mingi aliignore katika maishani mwake ili aweze kumalizia vizuri. Kuna vitu katika maishani mwako, kwa maana madamu kwa hapa duniani utakuwa na vita zinakusunguka, utakuwa na challenges ambazo zinakuja katika maishani mwako. Watoto wa Samueli hawakuwa watoto wazuri, hawakuwa watoto ambao wameokoka. Na kwa hivyo huyu mtumishi wa Mungu akaignore some issues, akasema kwamba mimi ndio nimeitwa. Angeconcentrate na watoto wake, walikuwa watu wakubwa. Pengine angepoteza laini ya Mungu, lakini yeye mwenyewe akaignore some issues. There are some issues in life zile ambazo zinakuja katika maishani mwako. Hata wachungaji wanaweza kuinukia, wewe ni mchungaji, unaweza kuinukiwa na wachungaji wenzako katika fellowship, lakini unafaa kuignore some issues na uendelee kuwapenda, kuombea vizuri. Ni kwa sababu hao ni mambo itafanya moyo wako uwe na uchungu na ukose kuona Mungu au ufikirie mambo ambayo haifai. Na this man called Samuel, na kwa sababu watoto wake hawakuwa watoto ambao wamekomaa vizuri katika ulimwengu wa kiroho, ye akaignore some issues and akafocus on. Ye aliongea kama vile Joshua aliongea wakati alikuwa amekumbaswa na challenges mingi katika maisha, na akasema mimi na nyumba yangu. Joshua wakati alikuwa anakuja kumalizia, there were many challenges in his leadership in Israel, kwa maana wale watu hawakuwa royal as they were royal to Moses, hawakuwa wameshikilia Joshua kama vile walikuwa wameshikilia Musa. Hata mmoja wao alikuwa anaitwa Caleb, hakuwa na imani na Joshua, na Biblia inasema kwamba after 45 years, 40 years ndiye alikuja kubarikiwa. Yeye mwenyewe alisimama mbele Joshua, akaona kama kwamba Joshua ni mtu wa rika lake. Walikuwa wametuma mission pamoja na Joshua kwenda katika mji wa Egypt kuspy the land, lakini wakati alirudi tunaona kwamba Joshua aliprogress, Joshua akasonga mbele, lakini Caleb akaa miaka mingi kabla ya kubarikiwa. Alisema I am 40, I'm 80 years old And 40 years down the line, yeye mwenyewe alikaa na shinda kubwa sana. Alikiri baraka zake baada Joshua kubarikiwa, ni kwa sababu either hakuchukua Joshua kama kiongozi. Na kuna vitu ambao unafaa kuinua katika maishani mwako ili uwe na Mungu na uweze kumaintain anointing. Anointing, it is doing much with less. Mtu ambaye ako na upako wa Mungu anafanya kazi kubwa kwa nguvu kidogo. That's why we say in English, anointing, it is doing much with less. Naona kwamba unapokosa kuignore some issues, utaona kwamba hautamalizia vizuri. There are many things about za kusurround. Kuna pengine challenges za watoto wako, challenges za nyumba yako, challenges za washirika wako. Na if you are not careful, those things are going to distract you na ikutoe katika laini ya Mungu. Unaweza kuwa katika mama ako na biashara kubwa, unaweza kuwa katika mama mzee ako na biashara kubwa, ako na mama kubwa, a wonderful family, lakini challenges zikuje, si does distract your mind na remove attention kwa Mungu, because one of the things the devil does ni hakikisha kwamba ame remove attention kwa Mungu, ame remove attention kwa Mungu na umeanza kufikia yale mambo ambayo itachosha maisha yako, and soon or later utajikuta kwamba ile laini yako ya Mungu umeondoka na setani amekuwekea mizigo katika akili zako, ile ambayo inafanya hata ugonjeke magonjwa mengine kama high blood pressure, kama kisukari, au unakosa muda wa maisha. Ni kwa sababu kuna distraction spirits ambazo zinakuja katika maishani mwako ikose kusaidia wewe kumalizia vizuri. That's why this man was confident enough, Samuel, na akasema kwamba hebu nimesimama mbele zako, nataka kusikia any accusation moja, mtu asimamishe jambo moja ambayo nimewaifanya ile ambayo inafanya nisinje nikamalizia vizuri. Anytime I read this scripture, I got a great challenge. Nijiuliza kwamba ni jambo gani ambayo nimefanya ile ambayo sijaweza kumalizia vizuri. There are five things za kutaja kwa kifupi yale ambayo inafanya mtu asije akamalizia vizuri. Jambo la kwanza, Yesu siku moja in the book of Matthew chapter number 5 and verse 35 36 alikutwa kwa nyumba moja ya Farisi, na akiwa mahali pale mtu mmoja akakuja akamwambia kwamba don't disturb Jesus kwa sababu mtoto ya huyo kijana amekufa, bla bla, mambo kama yale. The Bible says Jesus ignored. Kuna mambo unaweza umechengenywa na watu baada ya kuenda kujiulizia. Kuna mambo unasikia watu wameongea kuhusu maisha yako. Don't concentrate on those things because sababu haya mambo italeta distraction spirits na utakosa kutembea na Mungu. The reason why Eve and Adam walitupwa ni kwa sababu walisikiza maneno kutoka kwa nyoka, na aliongea maneno ambao walikuwa wanajua, lakini akapindua kidogo. Wale watu ambao ni wajaja, wale watu ambao wanaongea uongo na mshene, wana change the truth a bit, alafu wana ignore moyo wako, alafu unasikia umekasirika, unakosa Mungu, unakosa amani. Kuna andiko in the book of Psalms chapter 23 inasema kwamba Yesu alikuwa na, Daudi alikuwa anaongea kuhusu alikuwa, it's like a song he was singing in the book of Psalms 23, na akasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, yeye uniongoza, sitapungukiwa. Aliposema Bwana ndiye mchungaji wangu, mimi sitapungukiwa. Unapokubali Mungu akuongoze, unapoignore some issues zile ambazo zinafanya wewe na Mungu mpitane, hautakosa. Alafu akasema kwamba yeye uniongoza katika maji yenye utulivu. Wakati moyo wako uko na utulivu, wakati umeignore issues zile ambazo zingefinyilia moyo wako, Roho Mtakatifu unapata, anapatia ufunuo ya maisha yako, anapatia vile ambao utajiombea. Ndio akasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kamwe, kwa maana yeye uniongoza katika maji yenye utulivu. Mimi nimetoka kule sehemu za Mount Kenya, pale ambapo kuna mito mikubwa, na wakati kwa kijana mdogo tulikuwa tunatega samaki, na tulikuwa tunatega samaki pale maji imetulia, pale maji haitembei kwa nguvu. Hapo ndipo samaki huzalia, hapo ndio chura huzalia, pale ambapo maji haikimbii kwa mbiu, because inateka mai mahali pale, na ile fingers au watoto wa samaki wanatoka mahali pale, kwa maana akitega pale kuna maji inaenda mbiu, itafagiliwa. Nao katika moyo wa mtu Daudi alisema kwamba ili uwe na Mungu na uwe na uwezo mkubwa, lazima kuwe na utulivu wa moyo wako, na yale mambo inafanya usiwe na utulivu, nataka kutaja siku ya leo machache inaleta distract katika maishani mwako. Jambo la kwanza ni laana ya mchanga, ambayo ndio kichwa siku ya leo. Biblia inasema kwamba in the book of Second Kings chapter number 5, wakati Naaman alienda kuona Elisha, yeye mwenyewe alikuwa na preconceived mind. Alikuwa anafikiria kwamba Elisha atatoka nje amwekelee mikono na aseme ukoma uondoke. This man, unaposoma that chapter of the book of Second Kings chapter number 5 verse 1 to verse number 2, inaongea kuhusu mama tano yale ambayo ilikuwa juu ya maisha ya mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Naaman. Ilikuwa inasema kwamba alikuwa mtu mkubwa. He was a man with a great name.
Alikuwa anaongoza kikundi ya jeshi kubwa. Ye mwenyewe alikuwa ameleta sifa kubwa katika Israeli na mambo mengi sana iongoa mahali pale, lakini the Bible says but he was a leper. Anytime the word but is mentioned in a sentence, ni kumaanisha kwamba the story changes. Huyu mtu kumaanisha kwamba katika serikali ya Syria alikuwa na cheo, alikuwa amejaribiwa kila pahali, awezi kupokea uponyaji. Na huyu mtumishi alikuwa na alipoenda kwa Elisha, tunaona kwamba chapter 5 and verse number 17, wakati alikuwa anaondoka, alikuwa amekuja na ngamia au na punda. Alisema hivi, naomba nibebe mchanga wa Samaria nenao katika Syria, kwa maana mji wa Syria ulikuwa na ukoma. Ukoma ulikuwa a common disease na ilikuwa imekalia watu wengi sana. This man by the power of the Holy Ghost na the matamshi aliyosema, because alipopona alisema kwamba katika Syria hakutaabudiwa Mungu mwingine ila Mungu yule ambao ni Mungu anaishi milele. Alisema kwamba there is no other god shall be worshipped in Syria apart from the living God. Na this man akajua kwamba kwa sababu mji wa Syria, Samaria ulikuwa mji mzuri, akabeba udongo akaenda naye akachanganya na udongo wa nchi ya Syria, na kutoka mahali pale ukoma ukasimama, simply because alijua kwamba laana mchanga ni kitu kibaya. The book of Jeremiah chapter number 22 and verse number 29 and verse number 30 inasema kwamba Jeremiah chapter number 22 29 and 30 inasema kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Konia, na huyu mtu aliambiwa namna hii, akaambiwa kwamba hautatajirika, utakuwa hesabiwa kama mtu ambaye hana watoto. Akaambiwa kwamba utatajirika ukiwa katika uzee wako. Akaambiwa kwamba hautaongoza, utakalia kiti uongozi wa Daudi na utaongoza Juda. This man wakati alisikia yale maneno alinenwa, that is Jeremiah 22:30, yeye mwenyewe bila sema kwamba alienda kwa mtumishi wa Mungu, that is Jeremiah 22:29, na mtumishi wa Mungu hakuwekelea Konia mikono, yeye aliongeleza udongo. Alisema kwamba mdogo, udongo, udongo, hiya neno la Bwana, sikiza neno la Bwana. Hiyo ni kusema kanisa, udongo ambao pale ambao umezaliwa, pengine hujui baba yako alikuwa namna gani, your grandfather alikuwa namna gani. Na Biblia inasema in the book of Jeremiah chapter 12 and verse number 4, inasema kwamba Jeremiah 12:4 inasema kwamba dunia au inchi au udongo unalia, una mourn, ni kwa na mimea na hata nyazi ina wither, inakauka, na ndege za angani zinaendelea kukufa, ni kwa sababu ya uovu ambao uliotendewa hiyo nchi. Kusema kwamba wakati uovu umetendeka katika nchi fulani au kwa nyumba fulani au kwa familia fulani, ule uovu unakaa mahali pale na unaweza kula jamii mingi sana. Kwetu nyumbani ya pale ambao nimezaliwa, mtoto angefika miaka 2, wengi ambao wameitwa the name of my grandmother, the name of my grandfather pande ya mama, walikuwa nakufa. Na kwa hivyo nikachukua siku moja, nikachukua ule mafuta nikamwagilia ule udongo, na kuanzia mahali pale ile kifo ikasimama, na kutoka mahali pale eneo la kwetu kuwa eneo la kubarikiwa. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu nilinenea ule udongo maneno ya kufanya kuwe na uhai. Kuna udongo unabebanga kifo. Unaona kwamba kwenu mmesika watu wengi sana, kwenu watu wamegonjeka, wakawa wamegonjeka kwenu, ambao watu wamekaa wasikizani. Laana mchanga ni number one sign of the curse of your soul. Jambo la kwanza, mmezaliwa katika boma moja, amufaulu, hakuna tajiri, hakuna kuendelea, mnakufa kifo watu wengi, mmesika watu wengi, watu watano, watu sita. Kwenu nyumbani hamsikizani kama madugu, kwenu nyumbani hakuna maendeleo, au mlikuwa na maendeleo na hiyo maendeleo ikafika mwisho ikakwisha. Hiyo those are the signs ya laana ya mchanga. Alafu watoto wenu mnazalia mahali pale, wasichana wenu wote mnazalia, wako wanazalia mahali pale, au ndugu zako nao watu ambao wako na wamezalia nyumbani. Unaona kwamba watu ambao kwenu kuna ulevi mwingi sana, mambo kama yale, those are the signs of the curse of the soil. Na wakati ule mchanga umeombewa na mtumishi anajua namna ya kuvuja madhabahu, ile normalcy inarudi na ile boma inakuwa boma ya kubarikiwa. Na Biblia inasema kwamba in the book of Leviticus chapter number 18 verse number 25 inasema kwamba wenye nchi hii wametemwa na mchanga. Kuna watu ambao wametemwa, hata ukifanya kazi namna gani hawezi kuwa na kitu chako. Mikono yako ni kama kwamba imelaaniwa, kile inakamata kinaondoka. Hiyo ni sign ya kuonyesha kwamba kule umetoka, pale ambapo umezaliwa, ile boma ulinunua lazima uichange spiritually. Ulifanya transaction ya kawaida, pengine mkabadilishana allotment letter au mkabadilishana katika title, lakini lazima kuwe na ile hali ya kubadilishana mambo ili iwe shamba lako liwe una ownership yako. Na ikiwa kulikuwa na laana ifuate kufika mwisho. Nilikuwa na shamba kidogo ya kahawa, na hiyo shamba siku moja haikuwa inatoa kahawa mingi, na it's a big land kwa sababu it's about 2 acres imejaa kahawa, lakini nilikuwa nachuna kilo 900, kilo 800, na mtu mwingine neighbor alikuwa anachuna kahawa kilo kama 6000, 7000. Nikaambiwa na Mungu kwamba hii shamba Umenunua, uko na certificate ama title deed, lakini spiritually haijabadilika. So nikaenda mafuta mahali pale nikamwaga kwa hiyo shamba, na the following year nilivuna 400, nilivuna 5000 kg, shamba ambayo ilikuwa inatoa kilo 900, kilo 1200, lakini baada kunenea udongo baraka ikabadilika na shamba ikaanza kunipatia kilo mingi ya kahawa, na kuanzia mahali pale nikawa mtu amebarikiwa, ni kwa sababu laana ilikuwa katika ile udongo niweza kuinenea na ikaweza kuondoka. Kuna watu wamesoma lakini hawana kazi. Kuna watu wameajiriwa na kufutwa kazi ovyo ovyo. Kuna watu ambao katika familia zao wanakaa vita kila wakati. Ukahaba ndio hiyo, ulevi ndio hiyo. Una wakati Yesu alipata na yule kahaba ambao alikamatwa, jambo la kwanza Yesu ni kama kwa mawazo yangu ni kama kwamba hiyo familia ilikuwa na roho ya ukahaba. Yesu alipoleta yule mwanamke ali bow down na akaandika kwamba yule ambaye hajatenda dhambi na aweze kuwa mtu wa kwanza kupiga yule mwanamke. Aliongea, aliandika kwa udongo, kumaanisha kwamba alirap off ukahaba katika yule mwanamke na akasema kwamba mama, never seen anymore. Kwa hivyo kuna hiyo laana mchanga ambayo imekula watu wengi sana. Unajenga nyumba, wewe ni mtu wa kukoniwa kila wakati, unakoniwa ovyo ovyo, unaweka biashara haifaulu, unashindwa what is happening na your friend is doing well. Or kwenu nyumbani jirani anafanya vizuri, lakini kwenu hamfanyi vizuri kwa sababu ya boundaries. Na ni boundaries ni kitu ambayo ni ya muhimu. Maybe nitaongea kuhusu boundaries another day. Jambo lingine ambayo inafanya wewe usimalizie vizuri ni kitovu. Ezekiel chapter number 16, unaposoma Ezekiel 16 from verse number 1 to verse number 12, inasema kwamba kuna mama moja alizaa mtoto. It was a typology. Kulikuwa ni kama ilikuwa haina mfano ya Israeli na mama ambaye amezaa mtoto na hakuwa amekatwa ile kitovu. Na Biblia inasema kwamba ule mtoto alipozaliwa, Mungu akapita mahali pale na akaona mtoto kwa mahali pale, na yeye mwenyewe alikuwa anagagaa kwa damu na hakuna mtu hata mmoja alikuwa anamsaidia. Na Biblia inasema kwamba kabla mama kuombea ile mtoto, kabla Mungu kuombea ile mtoto, akauliza kwamba huyu mtoto ni wa nani? Mama yake anaitwa nani? Ametoka wapi? Babake ametoka wapi? Na Biblia inasema kwamba hapo Ezekiel chapter 16 from verse number 1 to verse number 12 inasemekana kwamba huyo mtoto ikajulikana kwamba baba yake alikuwa Mkanaani wa kabila la the Moabites na mama yake alikuwa Muhiti. History is very very important. Kuna kitovu napata kukata ni kwa sababu pengine kwenu hakuwezi toka kiongozi, kwenu kuna laana aina fulani, na ikiwa hiyo kitovu haitakatwa itakuwa ngumu sana kuprogress au kuwa tajiri kwa sababu kile kitovu kinafunga maisha yako. Na Biblia inasema kwamba ule mtoto history yake pande ya baba yake alikuwa mtoto amezaliwa katikati ya Ruti na msichana yake. Kwa hivyo kulikuwa na sin of incest. Pande ya mama alikuwa Muhiti na watu wa Hiti walikuwa uzao wa Ham, mtoto wa Noa. Yule aliona uchi wa babake Noa na Noa akamlaani. Kwa hivyo pande ya mama kulikuwa na laana, pande ya baba kulikuwa na laana, na both sides ya mtoto pale alizaliwa kitovu chake haikukatwa. Kwa hivyo hatua la kwanza Mungu alifanya, alikata ile kitovu. Ule mama, ule mtoto alikuwa msichana, na Biblia inasema kwamba wakati kitovu kilikatwa, mara moja matiti ikatokea na akakaa kidogo, nywele ya kichwa ikatokea na kila pahali, akakaa kidogo, akavalishwa mavazi na akapata kuoleka. Lakini pale mwanzo kabla ya kukata kile kitovu, yeye mwenyewe mtoto, ule mtoto alikuwa na shida kubwa sana. Biblia inasema kwamba no eye pitied her, hakuna jicho hata moja liliweza kumhurumia. Lakini baada ya kitovu kukatwa, maisha yake ikawa maisha ya kubarikiwa. Unapoangalia the story of Abraham in the book of Genesis chapter number 11 pale mwisho na Genesis chapter number 12 pale mwanzo, utaona kwamba maandiko inasema kwamba ili Abraham aweze kubarikiwa, aliambiwa na Mungu, usije ukakaa karibu na babako Tera. Kwa maana katika maisha ya Tera ambaye alikuwa baba ya Abrahamu, ilikuwa maisha ya kukwamakwama. Kabla ya Abrahamu kuitwa kwenda katika mji wa Canaan, mtu wa kwanza alikuwa anaitwa Tera, ndiye alikuwa mtu alianzia, lakini alikuwa mtu wa kukwamakwama, na kuna jamii ambazo zinakwamakwama. Kwa hivyo ili Mungu aweze kubarikiwa na kuhakikisha kusudi lake limekamilika, the Bible says, akaambia Abraham, ili jina lako liwe kubwa, lazima usije ukarudi kwenu na hata mtoto wako. Na kuanzia mahali pale Mungu akanena maneno yale ambao ilikuwa kuhusu Abrahamu, kitovu chake kilipokatwa, akasema na jina lako litakuwa jina kubwa, yule atakubariki na aweze kubarikiwa. Jambo la tatu ambalo linafanya mtu asimalizie vizuri, pengine mzazi wako hajaongea maneno ya kubariki wewe. Mkipitana mzazi wako, ujua kwamba wewe uko taabani, kwa maana mzazi ni mtu ambaye Mungu ana value sana. Mzazi wako awe mama awe baba, Ni mtu ambaye Mungu ana value sana. Ikiwa huna baba kama mimi, you are from a single mother, mama yako ako na maneno matamu ambayo anasongea katika maishani mwako, na utajiri wa maisha yako uko ndani ya kinywa ya mzazi wako. Na Biblia inasema kwamba Mungu akaambia Abraham hivi, yule atakulaani na alaaniwe. Hayo maneno iweka mfiringo, it caveated the life of Abraham, iweka mfiringo wa maisha ya Abrahamu. Na kutoka mahali pale, hayo ndio maneno ilitumika na generation ya Abraham. Tunaona kwamba wakati Isaac alizeeka, in the book of Genesis chapter number 27 and verse 29, hayo ndio maneno Isaac alitumia akibariki Jacobu. Alisema yule atakulaani na alaaniwe, na wale watakubariki wapate kubarikiwa. Those are the ones Mungu aliongea kuhusu Abraham. Alisema Abraham, yule atakulaani na alaaniwe, wale watakubariki wapate kubarikiwa. Nataka nikwambie kwamba msikilizaji wangu, siku ya leo kuna mambo ambayo inaweza fanya katika maishani mwako usije ukamalizia vizuri, na hayo ndio mambo ambayo unafaa kudeal nayo. The other thing ambayo inaweza fanya usimalizie vizuri ni nyota ya mtu. Nyota ya mtu inafaa kuwa covered. Unaposoma the book of Matthew chapter number 25, utaona kwamba wakati Yesu alizaliwa nyota lake ilionekana, wale ambao wataalamu wa kusoma nyota. Hawa watu hawakuwa watu wazuri, walikuwa wachawi, na wakaangalia nyota ya Yesu imezaliwa, akaona kwamba the King of Jews. Wakati mtu yote anazaliwa, nyota ya hiyo mtu huwa pia katika ulimwengu wa kiroho. Na hiyo nyota, wale ambao wanajua kuisoma, anajua kwamba mtoto atakuwa nini, atakuwa president, atakuwa governor, atakuwa senator, atakuwa billionaire. Na ule mtu ambao anasoma nyota wanaweza temper with your star na ikose kukamilika. Na kwa hivyo Biblia inasema kwamba Yesu alipozaliwa, nyota lake iliposimama, wale wataalamu wa kusoma nyota wakaiona, wakaifuata mpaka pale Yesu alikuwa. Na ili Yesu aweze kuwa na, alikuwa na nguvu, aliwanyang'anya mali zao. Biblia inasema kwamba alipeleka manemane. Ile pesa walipeleka kwa ili kuona kwa Yesu ilisimamia utajiri wote wa uchawi walikuwa wamenyang'anya watu, na akaregeshea kanisa. Kwa hivyo kuna watu wasongi mbele. I have prayed for so many people, breaking the curse of the soil, disconnect their umbilical cord for their ancestors, restoring back their star again. Na wale watu wamepata kubarikiwa na Mungu. Jioni ya leo ninapokuja kumalizia kipindi, nataka kukuambia kwamba those are a few things ambayo ningetaka kunena pamoja. Nikwambia kwamba kuna mambo kadha wa kadha. Si kumalizia, pengine another time nitakumalizia. Nikwambia kwamba kuna mambo katika maishani mwako yale inafanya usije ukabarikiwa, lakini natangaza baraka kuanzia leo in the mighty name of the Father. Laana mchanga nimevunja vunja kwa maisha yako, nimekata kitovu chako uweze kubarikiwa. Nimesema nyota yako Bwana aweze kuirudisha ili uweze kubarikiwa sasa na hata daima. May God bless you so much. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Tuko chini ya mafuta ya Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellow. Mimi one of his pastor, one of his bishops. Niko chini ya Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundations Fellowship. Ukija mahali pale Githurai Progressive Stage, utaenda mwendo wa 200 meters, utaona Amikef Petrol Station. Directly opposite utaona picha yangu na picha ya Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a. Ukija pale siku ya Monday saa 2 mpaka saa 6, siku ya Tuesday, siku ya Wednesday na siku ya Friday utanipata. Siku ya Thursday nakuwa kule Mwiki Phase 3. Ukija mahali pale utaweza kunipata kuanzia saa 5 mpaka saa 10. May God bless you so much. Have a wonderful night. Mungu akubariki na umalizie vizuri. In Jesus name. Amen.